Ukitembea pamoja nasi Adonai. Tunakushukuru Bwana na kusema ni asante. Na sasa imewadia kipindi kingine Baba wa mbinguni ambacho tunaelekea kusikia neno lako Baba yetu. Tunafungulisha mbingu na anga zote, tukikaribisha Baba wa mbinguni uwepo wako, tukikaribisha nguvu zako na neema ya neno. Bwana wa mabwana, ikapate kuhudumia maisha yetu adhuhuri ya siku ya leo. Tumefungulisha anga ya neno adhuhuri ya siku ya leo Bwana. Tumekaribisha nguvu zako na sauti yako ikanene nasi. Baba, andaa mioyo yetu, nafsi zetu na mawazo yetu Adonai. Tayarisha nafsi za watoto wako Mungu wa mbinguni kupokea kutoka kwenye meza yako ambayo umetuandalia katika jina la Yesu Kristo. Naye mnenaji tumemkabidhi mikononi mwako Adonai, ukamtumie kadiri na upendo wako Baba, kadiri Bwana wa mabwana na mpango wako jinsi Jehova umetuandalia, ukamtumie kama chombo chako wewe uishie kuleta ujumbe wako ambao utakuwa ni msaada kwa watoto wako. Nena nasi jinsi utakavyo, ewe Mungu. Tuko mikononi mwako Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu wa Mungu, tawala mawazo yetu, tawala na uelekeze mnenaji, ukamtumie, maana una nguvu. Tumia na utie moto wako kwenye ulimi wake Baba wa mbinguni, maana unaweza Jehova, katika jina la mapepo tumekataa na kupiga kila maagano ambayo huinuka wakati neno linaendelea. Maroho ya kukamata mawazo, mandevil worshiper huleta usingizi, tumewakemea na kuwafukuza na moto. Hawana nafasi na hawana nafasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumekaribisha nguvu zako Jehova, tumekaribisha sauti yako peke yake ikanene na nafsi na mioyo yetu adhuhuri na siku ya leo. Tunakushukuru na tunakupigia makofi tukikaribisha uwepo wako na neema yako. Pokea shukrani zetu. Wewe ni mwaminifu tena ni wa ajabu, unaweza yote. Sasa Jehova, tupakulie, maana unaweza, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kila mmoja sema amen. Nisaidie na makofi yako mazuri napokaribisha Pastor Dennis. Karibu.
Amen. God bless you. Nipigie tu hiyo tune tu ulikuwa unapiga. Pigia tu tafadhali. Tuimbe huyu wimbo. Hiyo tune tu ulikuwa unapiga. Simama tu, inua mikono yako juu mbele za Bwana. Tutarudia tu, ni nyimbo ya Kizungu lakini tuimbe tu hivyo tu na hiyo tune. I give myself away. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. Give myself away so you can use me. Tuimbe pamoja. I give myself away. I give myself away. Give myself away so you can use me. I give myself away.
Of your word this morning. John the Baptist said that he is not worthy, God, Jesus, to even untie your shoes. I'm not worthy before you, but Lord, for the sake of your grace, I pray that you may use me in a mighty way this morning. In Jesus' name. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba tukaketi na Mungu atatubariki. Tumepigia Mungu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hai, hiyo bado, hiyo si ya Mungu. Eka mikono yako juu ya kichwa chako. Eka hivyo hivyo, ndio hii picha ipigwe mpaka mbinguni. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata malaika wakipiga hiyo picha wakiwa mbinguni wanafurahia, si ndio? Si hata watafurahia, si Mungu pia atafurahia, si ujipigie makofi mazuri pia. Amen. Nataka nichukue muda kidogo sana sababu ya masaa. Nataka nichukue hii fursa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii nafasi amenipea asubuhi ya leo. Pia nimshukuru babangu wa kiroho Reverend Samuel. God bless you. Umekuwa baba mzuri, umekuwa baba wa maana. Semeni baba wa maana.
Baba wa Mungu.
Venye unazidi kutulea, Mungu akubariki, akuzidishie neema. Semeni abarikiwe.
Abarikiwe, ainuliwe.
Semeni ainuliwe. Dad, Mungu akuzidishie neema na azidi kukuinua zaidi.
Amen.
Pia wale wachungaji wako chini ya our dad, Mungu awabariki na awainue.
Amen.
Semeni wabarikiwe wote.
Tubarikiwe sisi wote,
Semeni wainuliwe wote.
tuinuliwe wote.
In Jesus mighty name.
Amen.
Nataka nilete ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na ujumbe ni baraka za kujengea Mungu. Sema baraka za kujengea Mungu.
Baraka za kujengea Mungu, baraka,
Sema baraka. Ambie jirani yako, msalimie, mwambie baraka.
baraka
Sababu ya kumjengea Mungu.
kwa kumjengea Mungu.
Ni kitabu cha Mambo ya Nyakati 17, First Chronicles 17, tutaanzia 1 mpaka pale 15. Ningeomba mchungaji ukatusomee na Mungu atakubariki. Mambo ya Nyakati, First Chronicles 17, iko pale nyuma ya Kings, Wafalme wa Pili, the immediate book after Second Kings. Mambo ya Nyakati wa kwanza 17.
Oh. Mambo ya Nyakati wa kwanza
Mambo ya Nyakati wa kwanza, ndio.
17. Haya, wacha tusome.
Aha.
Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia.
Ndio. Ndio. Aha.
Mstari wa pili.
Aha.
Naye Nathani akamwambia Daudi, haya, fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe.
Ndio. Underline hapo, fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe.
Mstari wa tatu.
Ndio.
Ikawa usiku huo huo neno la Mungu likamjia Nathani kusema.
Aha. Aha.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nenda kamwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe hautanijengea nyumba ya kukaa.
Aha. Ndio. Aha.
Mstari wa 5.
Ndio.
Kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo, lakini hema kwa hema nimehamia, na maskani kwa maskani.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Mstari wa 6.
Ndio.
Katika mahali mote nilimokwenda na Israeli wote, je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli Niliyoagiza kuwalisha watu wangu, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mwerezi?
Aha. Aha, ni swali, that's a rhetorical question. Hiyo ni swali Mungu anauliza.
Yeah.
Mbona hamkunijengea nyumba ya mwerezi?
Ehe.
Aha, twende mbele.
Mstari wa 7.
Ndio.
Basi sasa ndivyo utakavyomwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana wa majeshi asema hivi, nilikutoa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkunjuu ya watu wangu Israeli.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Mstari wa 8.
Aha.
Nami nimekuwa pamoja nawe kila uliokokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako.
Ndio.
Nami nitakufanyia jina kama jina la hao wakuu walioko duniani.
Aha.
Mstari wa 9.
Ndio.
Tena nitawaagizia watu wangu Israeli mahali, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe.
Underline hapo, rudia tafadhali.
Mstari wa 9.
Ndio.
Tena mstari wa 9.
Aha.
Tena nitawaagizia watu wangu Israeli mahali, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewa tena,
Ndio. Aha.
wala wana waovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza.
Ndio.
Mstari wa 10.
Aha.
Na tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitawashinda adui zako wote.
Ndio.
Pamoja na hao na kuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba.
Aha. Underline hapo, Bwana atakujengea nyumba.
Ndio.
Aha.
Mstari wa 11.
Ndio.
Hata itakuwa siku zako zitakapotimia, uende na babazo,
Aha. Aha.
nitainua mzao wako nyuma yako, atakayekuwa na wana wako, nami nitaufanya imara ufalme wake.
Ndio. Aha. Ndio.
Mstari wa 12.
Aha.
Yeye ndiye atakayenijengea nyumba, nami nitakifanya imara kiti cha enzi cha ufalme wake milele.
Ndio.
Mstari wa 13.
Aha.
Nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu, wala sitamwondolea fadhili zangu kama nilivyomwondolea yeye aliyekuwa kabla yako.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 14.
Aha.
Ila nitamstarehesha katika nyumba yangu na katika ufalme wangu milele, na katika chake cha enzi kitathibitishwa milele.
Ndio.
Mstari wa 15.
Aha, wacha tufikishe hapo.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sema amen mzuri.
Amen.
Biblia imetuambia kuhusu Daudi.
Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi siku moja baada ya kumaliza kujenga nyumba yake, Bwana Yesu asifiwe, akaenda akaketi chini, akatazama nyumba yake, akaona nyumba yake ni nyumba mzuri.
Aha. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna roho ilimuingia Daudi. Sema roho.
Roho.
Kuna roho ilimuingia Daudi, na hii roho ndio tunataka tuombe leo.
Aha. Ndio.
Hii roho ituingie siku ya leo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi baada ya kujenga nyumba yake akaingiwa na roho ya Mungu ndani yake.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakumbuka sanduku la agano, ya kwamba sanduku la agano liko kwenye tent.
Ndio. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama iko kwenye hema.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akashikwa na roho, roho wa Mungu.
Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema roho wa Mungu.
Roho wa Mungu akaangalia, akaona ya kwamba
Akaangalia, akaona ya kwamba hakuna yoyote amewahi jengea Mungu.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba hakuna yoyote amewahi jengea Mungu nyumba ambapo Mungu atafurahia.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoingiwa na roho, Bwana Yesu asifiwe, akamwambia nabii wa Mungu ya kwamba nabii, Bwana Yesu asifiwe, tazama mimi naishi mahali pazuri, lakini sanduku la Mungu la agano liko kwenye hema.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Tazama. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii akamwambia Daudi ya kwamba wewe fanya chenye moyo wako utakuwa
Aje. Ehe.
Asifiwe.
Amen.
Maana nabii alijua ya kwamba kuna roho wa Mungu amemwingia Daudi.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii akaondoka ule usiku, sema sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ikashuka.
Ndio. Ndio. Sauti ya Mungu. Ndio.
Iliposhuka kwa nabii ikamwambia, enda umwambie mtumishi wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu hajamuita mfalme, akamuita mtumishi wangu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoingiwa na roho ya kumjengea Mungu, jina yako inabadilika.
Ndio. Ndio.
Mungu anaacha kukuita Kevin, anaanza kukuita mtumishi wangu.
Wow. Ndio.
Oh my God.
Oh my God.
Anamwambia, enda mwambie mtumishi wangu Daudi ya kwamba nitambadilishia jina, atakuwa na majina makubwa kama wafalme wengine duniani.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja nikuambie leo, unapojiandaa mwezi ujao, oh my God, kumtolea Mungu dhabihu ya kujenga madhabahu yake, Mwenyezi Mungu abadilishe jina lako.
Leo. Ndio. Wow. Oh my God. Ndio. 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 Wow. Wow. Ndio. Yes, Jesus. Abadilishe.
Sijui kama umepata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Already Mungu amebadilisha.
Already.
Daudi hakuwa amejenga, ni kupanga tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siijue na roho ya Mungu, roho ya kupanga, kumjengea Mungu.
Wow. Roho ya Mungu. Wow.
Siijue na hiyo roho, roho ya Daudi ya kumjengea Mungu.
Nikiwe na hiyo roho. Ndio. Ya kumtetea.
Siijue na hiyo roho ya kutazama the mega church ikiwa kuna mzigo mbele yako.
Siwe na hiyo roho. Ndio. Oh. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaikiwa na roho wa Mungu wa kubeba mzigo wa kazi ya Mungu.
Daudi. Wow. Ndio. Ndio.
Alipobeba ule mzigo, jina lake ikabadilika.
Oh. Jina ikabadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee verse 8 ndio watu washike vizuri.
Verse 8. Wacha tusome.
Ndio.
Nami nimekuwa pamoja nawe.
Hebu sikia, Mungu anamwambia Daudi, yaani Mungu anakumbuka. Sema kukumbuka.
Kukumbuka.
Mungu anakumbuka mahali alitoa Daudi.
Wakumbuka. Yes.
Mungu anakumbuka.
Mungu anakumbuka.
Kuna mtu leo sababu ya kupanga kumjengea Mungu, Mungu anakumbuka mahali alikutoa.
Ndio. Wow. Ndio. Yesu anakumbuka. Alikutoa.
Oh my God.
Oh my God.
Mungu anakumbuka mahali alitoa Daudi, anamwambia nilikutoa, nilikutoa kule bondeni, nilikutoa katikati ya kondoo.
Yes. Mahali alitoa Yes. Ndio. Ndio. Oh. Nilikutoa. Oh, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unafanya jambo sababu ya Mungu inagusa moyo wa Mungu mpaka Mungu anakumbuka mahali alikutoa akikuleta mahali hapa.
Ndio. Ndio. Oh, Jesus. Ndio. Mahali alikutoa. Oh.
Tuendelee kidogo.
Mstari wa 8.
Ndio.
Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuachilia mbali adui zako wote mbele yako.
Ndio.
Nami nitakufanyia jina kama jina la hao wakuu walioko duniani.
Nami nitakujengea, nami nitafanyia jina.
Ndio.
Kuna mtu leo, Mungu anafanyia jina.
Kujilia jina siku ya leo. Oh, Jesus.
Kuna mtu leo, ya biashara yako, Mungu anakufanyia jina.
Siku ya leo. Ndio. Mungu anakufanyia jina.
Kuna mtu leo, kuna mtu leo, kuna mtu leo, kwenye hiyo ndoa yako, Mungu anakufanyia jina.
Ndio. Leo. Siku ya leo. Ndio. Jina jipya.
Si kwa sababu gani?
Ndio.
Sababu ya mzigo na kazi ya Mungu, sababu ya mzigo, Mungu anakupatia jina.
Oh, Jesus. Ndio. Sababu ya mzigo. Jina jipya.
Kwenye mji wa Githunguri, anakupatia jina.
Watu wanakuwa. Ndio.
Oh my God.
Oh, Jesus.
Katikati ya wahubiri, Mungu anakupatia jina.
Ndio. Jina jipya.
Katikati ya makuhani, Mungu anakupatia jina.
Ndio. Jina jipya.
Oh my God.
Oh, Jesus.
Oh my God.
Oh, Jesus, jina jipya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea kidogo.
Amen. Mstari wa 9
Ndio, hapo tu 8, hapo tu tuendelee 8 hapo.
Tuanzie 8. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuachilia mbali adui zako wote mbele yako.
Aha. Ndio.
Nami nitakufanyia jina kama jina la hao wakuu walioko duniani.
Aha.
Tena Nitawaagizia watu wangu Israeli mahali.
Sikia, nami nitaagizia, nami nitaagizia, nami nitaagizia watu wa Israeli mahali.
Ehe. Ehe.
Mungu anasema, oh my God, sababu ya Daudi, anasema hivi ya kwamba hata watu wangu wa Israeli, Mwenyezi Mungu anasema hivi, ataagiza.
Yes. Yes.
Oh my God, sikia hii, sijui kama unapata. Mungu akisema, I am going to request a place for my people of Githunguri.
Yes.
Oh my God. Sababu ya Daudi.
Yes.
Sababu ya Daudi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yako Mungu agizie kwenu. Sababu yako.
Sababu yako.
Mungu agizie kwenu. Sababu yako.
Sababu yako.
Mungu agizie kwenu.
Yes.
Hizo ndoa zilikosekana. Sababu yako. Sababu yako.
Sababu yako.
Sababu yako. Mungu agizie.
Yes.
Watu wa kwenu.
Oh, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yako.
Sababu yako.
Yaani sababu ya Daudi. Mungu anasema nitawaagizia Wanaisraeli mahali pao, mahali pao, mahali ambapo hakuna adui atawatoa.
Yes.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, Sababu yako, sababu yako, sababu yako, Watu wa kwenu waagiziwe.
Siku ya leo. Siku ya leo. Siku ya leo. Leo. Sababu yako. Sababu yako. Sababu yako. Leo leo.
Sababu yako, Yenu iagiziwe mahali na Mungu.
Sababu yako.
Sababu yako, Mashamba mumetafuta kwa miaka mingi, Sababu ya Daudi, sababu ya Daudi, sababu ya Daudi, Mungu leo awaagizie.
Sababu yako. Ndio. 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 Sababu yako. Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, Jesus.
Sijui kama mnashika.
Yes.
Sababu yako. Unajua, wacha nikuambie kitu moja.
Ndio.
Tulikuwa tunaongea juzi na Pastor George about the way God values his word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The way God values his word.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukisoma in the book of Luke 8:21.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wazazi wa Yesu walikuja kumuita Yesu.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Mama yangu na ndugu zangu ni wale wanasikiza neno na kulishika.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ukitaka ujue how God values his word.
Oh. Vile Mungu anaheshimu neno lake. Yes.
Jona anamezwa na samaki.
Yes. Ndio.
Anaingia ndani ya samaki kwa siku 3.
Ndio. Oh.
Ndio asitoroke.
Ndio.
Apeleke ujumbe.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unashika how God values his word.
Amen. Vile Mungu anaheshimu neno lake.
Hebu uliza mwenzako, sijui kama unashika neno.
Yes.
Hebu muulize kama anashika.
Unashika neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma hapo kidogo chini. Sasa tumalizie.
Mstari wa okay. Wacha tuanzie mstari wa 9.
Aha.
Tena nitawaagizia watu wangu Israeli mahali, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana waovu
Aha. Ndio. Aha. Wala wana waovu.
wala wana waovu hawatatesa tena kama hapo kwanza.
Aha.
Sikia hii, wala wana wa uovu mahali Mungu atawapatia.
Hawatateswa. Ndio. Ndio.
Hakuna wachawi na waganga, hakuna wachawi na waganga wanawapata tena. Hakuna madivaina, hakuna madivaina, hakuna wachawi, hakuna waganga wanawapata tena.
Yes.
Ya nini? Usiona kazi ya Mungu.
Oh, Oh my God.
Oh my God. Pale Mungu anakupatia itakuwa ni pake mwenyewe. Amekuagizia, si babako alikuagizia, sio shamba yako, sio ya guka, ni Mungu mwenyewe amekuagizia.
Yes, yes. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living Oh my God.
Yes, Jesus. Oh my God.
Asema nitawaagizia mahali pao Miliki Kanisa la Githunguri.
Yes. Leo leo. Mahali pao. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anaagiza, anaagiza.
Mungu Anaagiza. Yes, Jesus.
Mahali pa kanisa Litajengwa.
Leo leo. Litajengwa.
Anaagiza hadi kanisa lake litajengwa.
Oh! Ndio. Litajengwa.
Akipeana, hakuna madivaina, hakuna wachawi, hakuna waganga, ni kuinua mikono, unasema fire, wanaanguka.
Oh! Ndio. Hakuna. Hakuna. Oh! Fire. Wanakufa. Ah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi ya shangwe na vigelegele. Thank you Jesus.
Imagine Mungu mwenyewe anaambia nabii, enda uambie Daudi ya kwamba mimi
Mungu mwenyewe. Yes. Wapi? Mimi.
si wafalme wengine.
Ndio.
Mungu mwenyewe ataagiza.
Mungu mwenyewe ataagiza.
Touching is very touching.
Yes. It is very touching. Inagusa moyo.
Inagusa moyo.
Inagusa moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Mungu anasema hivi ni kwa sababu Daudi amefanya kitendo, Mungu akakumbuka mahali alimtoa.
Ndio. Ni kwa sababu ndio. Wow. Ndio.
Mungu anakumbuka ile kitendo ya Daudi, mpaka Mungu anauliza Daudi, je, hata waamuzi kuna mahali ulisikia?
Mungu anakumbuka ndio. Ndio. Je, ndio. Ndio.
My God, kuna mahali umesikia?
Kuna mahali umesikia.
Nilikuwa na mfalme mwingine mbele yako, nilikuwa na waamuzi, I had the judges, lakini hata wao hakuna yoyote niliambia akanijengee, lakini wewe ukiwa na roho ukajua, oh my God, my ark,
Ndio. Wow. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Lakini wewe, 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 wewe. Yes.
sanduku la agano linafaa kuwa mahali mimi naheshimika.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo swali iko hapo. Je,
Je.
niliagiza hata my God.
Oh.
Hiyo kwa kizungu watu wa literature tunaita rhetorical question, si ndio? Kwa Kiswahili swali balagha, yaani swali ambalo halihitaji jibu, haihitaji jibu.
Yeah. Ndio.
Yaani ile kitu imegusa Mwenyezi Mungu kiasi ya kwamba Mungu anaangalia.
Ndio. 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 Ndio.
Nilikuwa na judges wengine, nilikuwa na kina Samson, nilikuwa na wengine mbele yako, lakini hakuna mmoja alijiambia unaweza ukanijengea mahali sanduku langu linaweza kuwa.
Yes. Ndio. Oh. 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 Ndio. Oh. Mahali. Ndio. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inagusa Mungu mpaka anasema na mimi kuanzia leo ninakuagizia, ninakuagizia, kuagizia, kuagizia, kuagizia hiyo ndoa, ninakuagizia hiyo harusi, ninakuagizia hiyo nyumba, ninakuagizia hiyo gari ya kifahari, ninakuagizia shamba kule Kamuru, kule Joska, oh my God, pale Karen, pale Karen, sema Karen, oh my God, nakuagizia na hakuna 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 mchawi, hakuna kafuele, hakuna vichafu itasimama.
Ndio. Ndio. Kuanzia leo. Ndio. Ninakuagizia. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Hiyo ndoa. Leo leo. Hiyo harusi. Hiyo harusi. Hiyo nyumba. Oh. Yes. Leo leo. Hiyo shamba. Ndio. Leo leo. Oh my Father. Yes. Kale kale. Kale. Oh my Father. Leo leo. Hakuna. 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 Mchawi. There is no one. Ndio. There is no one. Ndio. Haitasimama. Oh, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Hebu endelea hapo verse 12.
Mstari wa 12.
Sikia venye Mungu anaambia Daudi. Imagine kufikiria tu, hajajenga, kufikiria tu.
Yes, mstari wa 12.
Ndio, malizia.
Yeye ndiye ama
Hapo nitakujengea nyumba.
oh, haya. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba, nami nitakifanya imara kiti cha enzi cha ufalme wake milele.
Ndio.
Nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu.
Aha. Ndio.
Wala sitamwondolea fadhili zangu kama nilivyomwondolea yeye aliyekuwa kabla yako.
Aha. Soma hapo verse 10, verse 10 please. Stop, sorry.
Oh.
Aha.
Na tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu wa Israeli, nami nitawashinda adui zako wote pamoja na hao, na kuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba.
Aha. Ndio. Aha. Hapo hapo.
Okay, turudie.
Ndio, rudia hapo.
Na tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitawashinda adui zako wote pamoja na hao, na kuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba.
Aha. Ndio. Ndio. Leo Mungu anakujengea.
Mungu anakujengea.
Leo kuna mtu Ulijenga.
Wachana na hiyo.
Mimi sasa, mimi sasa ninakujengea.
Mimi sasa, leo mimi ninakujengea.
Mimi sasa ninakujengea.
Mimi sasa ninakujengea.
Wachana hizo maofisi, wachana hizo ofisi, unaingia za kazi za Saudi.
Wachana nazo, wachana nazo. Tunaingia ndio.
Mimi Mungu nakujengea kazi ya US.
Mimi Mungu ninakujengea Oh, oh Jesus, oh Jesus, wewe ndio nitakujengea.
Oh my God, umepata hii ya kwamba Mungu anamwambia ya kwamba nitakujengea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachana kwa biashara uliweka kwa kioski, Mungu anakuambia nitakujengea.
Wachana, ndio. Oh, nitakujengea.
Akikuja kujenga habahatishi, akikuja kujenga anajenga, akikuja kujenga ni kimao, akikuja kujenga.
Akikuja kujenga habahatishi. Oh, oh, ehe, ndio. Ai, oh, ah, ah, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wow.
Inueni imani. Unajua mtu anasikia mall anashindwa sasa mall na ni za Wahindi. Kwani Wahindi na Mungu wetu nani mkubwa? Hebu shangilia vizuri.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Tunaweka mayadi za magari si za second hand, za manufacturing.
Ndio. Oh, sikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni zile imported, yenye haina number plate, not locally registered.
Sikia. Sikia ujumbe. Oh, oh, rudia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu anasema mimi mwenyewe ninawajengea, mimi mwenyewe ninawajengea.
Yes. Mimi mwenyewe ninawajengea. Mimi mwenyewe ninawajengea.
Wachana na hii kanisa ya mabati.
Wachana hii. Ndio.
Oh my God, mwenyewe ninawajengea, ninawajengea, mega mega ninawajengea, mega Kiambu mzima, Kiambu County, hakuna kama hiyo.
Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ninawajengea. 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 Oh! Ndio. Hakuna.
Ninawajengea, wachana na hii, lakini mimi ninawajengea, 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 ninawajengea.
Oh! Wachana nayo. Mimi leo ninawajengea. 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 Waliokuitukia. Ninawajengea nyumba kipya. Ah, piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Wachana na hako kagari, hako kadogo, hako ni kako.
Wachana nako. Ndio. Ndio.
Mungu anasema ninakujengea, kukujengea kigari kikubwa.
Ehe. Ninakujengea. Ninakujengea. Oh.
Bwana asifiwe.
Ndio Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Kuna ujenzi mpya.
Yani sababu ya Daudi tu kufikiria mambo ya Jehova, si mtu leo afikirie aikiwe na hiyo roho ya Jehova ya kuona ya kwamba kuna mahali tunataka kupeleka Mungu wetu wa Jesus Winner.
Ndio. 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 Si mtu leo. Sio ni wewe. Sio ni wewe. Sio ni wewe. Sio ni wewe. Ehe. Ndio. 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 Ah. Shangilia Bwana kidogo jamii. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alifikiria tu, kufikiria unabii ikashuka.
Ndio. Eh. Ndio.
Leo kuna unabii itashuka leo, sababu ya chenye umepanga hata kwa ajili ya siku ya mavuno, chenye umepanga unabii ushuke leo, unabii wa Mungu ushuke leo.
Leo leo. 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 Ndio. Ushuke leo. Leo. Shuke leo.
Inua imani yako leo, hata kama uko umepanga, anza kupanga sasa.
Inua hiyo imani. Lift up your faith. Ndio.
Hata kama uko umepakia hiyo mavuno, anza kupanga sasa.
Ndio. Ndio.
Anza kuongea na marafiki, waambie hata wakukopeshe.
Anza sasa. Ndio. Ndio. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sasa ujiunganishe na hiyo neno.
Ndio sasa ujiunganishe na hiyo neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema hiyo neno na iwe baraka kwangu.
Hiyo neno iwe baraka kwako.
Sema hiyo neno lizae matunda kwangu.
Let that word be a blessing to you.
Sema hilo neno nitalitii.
Hiyo neno libariki.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Oh, thank you Jesus. Shangilia Bwana wa majeshi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.
Amen. Thank you Jesus.
Kuna wimbo inasema
The King of Glory is here.
He is here. Higher, higher. The King of Glory is here. He is here. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tainama, tasujudu, Mungu ni mmoja. Tuimbe ai ai, twende. Oh. Yes, Jesus. The King of Glory is here. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tainama, tasujudu, Mungu ni mmoja tu. Tainama,
Tasujudu, Mungu ni mmoja tu. Haya, haya. The King of Glory is here. Haya, haya, oh, haya, He is here. Haya, haya,
the King of Glory
is here. Haya, haya, oh, haya, He is here.
Uko mahali hapa na ungependa kuokoka? Uko mahali hapa na ungependa kuokoka? Inua mkono wako juu. Uko hapo na ungependa kupea maisha yako kwa Yesu? Inua mkono wako juu. Kuja. Unaweza karibia hapa mwingine, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Uko hapo ukipenda kuokoka? Uko hapo ukipenda kupea maisha yako kwa Yesu? Inua mkono wako juu mbele za Bwana. Uko hapo? Kuna mwingine ako hapo? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mwingine ako hapo ukipenda kuokoka? Mwingine uko hapo ukipenda kupatia maisha yako kwa Yesu? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapomkaribisha our Reverend.
Ĩno mũthenya wa hunjia. Amũkĩra. Na rĩngĩ. Pokea upako kabisa. Pokea upako kabisa. Pokea ufunuo wa neno kabisa. Inuliwe kabisa. Pokea kibali kabisa. Jesus name. Bas. Leo bure. Peleke hapo, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ainua kitambaa yako juu hivi tushangilie Bwana Yesu. Inua hivi, inua hivi, inua hivi. Kama umekaa chini simama. Kama umekaa chini simama. Nataka utakaa chini kwa muda mrefu sana. Amen. Haya, inua juu hivi, nataka tushangilie Bwana Yesu. Wangapi amefurahia neno? Kama umefurahia sema amen. Kama uko na imani na neno sema amen. Haya, inua sasa, nataka tuonyeshe Mungu kwamba tumekubaliana na neno. Haya, 1 2 3, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele mara ingine tena. Na mara ya tatu zaidi ya hiyo. Shangilia zaidi. Amen, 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 amen. Mungu abariki.
Sasa pigia mchungaji Dennis makofi mazuri, amehubiri vizuri. Mungu azidi kumtenda mema. Tuketi chini sasa. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Haya, karibieni hapa. Kwenyu nani anakunywa sana? Ndugu yako. Wewe umeokoka?
Hapana.
Hujaokoka. Otieno. Otieno, wewe unakunywa?
Na nilikuwa nakunywa lakini saizi natoka niwache saizi hii ni miaka 4.
Miaka 4 cha kunywa. Taombea sana. My brother, Mungu akubariki kwa kukubali kuokoka. Unatokaga wapi?
Thogoto. Thogoto.
Thogoto. Hata leo umetoka Thogoto.
Lakini ni mwaka
Mungu akukumbuke. Haya, inueni mikono niwaombee. Sasa mrudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi
Ninaomba siku ya leo ukanisamehe kila dhambi na makosa nimetenda kinyume na sheria zako.
Naomba siku ya leo ukanisamehe kila dhambi na makosa nimetenda kinyume na sheria zako.
Nioshe leo na unitakase kwa damu yako.
Nioshe leo na unitakase kwa damu yako.
Damu yako Yesu ikaondoe vifungo zote ambazo ziko ndani yangu, ikaushe maagano yote, maroho yote chafu iko ndani yangu, ikaondoke ndani yangu.
Damu yako Yesu iondoe vifungo ambazo ziko ndani, kaushe maagano yote maroho yote iko ndani yangu, ondoka ndani
Damu yako Yesu ikanioshe na ikanitakase.
Ukanioshe ukanitakase.
Yesu, nakupenda na kukaribisha moyoni mwangu.
Yesu nakupenda, karibisha moyoni
Liondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
uniandike kitabu cha uzima.
Leo nimeokoka na nimeamini.
Leo nimeokoka na nimeamini.
Kwa jina la Yesu nimeomba na nimempokea Yesu.
Kwa jina la Yesu nimeomba, nimempokea Yesu.
In Jesus name, sema amen.
Amen.
Baba Mtakatifu wa ishirini, na kushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa wamekubali Baba kuokoka na kuachana na dhambi. Hivyo Baba Mungu wa baraka, ninawaunganisha siku ya leo na ufalme wako Bwana, nikiungama kila dhambi zote, makosa yote wametenda, nimeitoa mabegani mwao Bwana, na ilete mikononi mwako na mabegani mwako Yesu. Beba hizi dhambi zao zote, makosa yoyote Baba, na usikuja ukakumbuka hata moja. Mimina damu yako Yesu ukawatakaza na kuwaosha. Wengine uondolee kiu ya pombe na kiu ya vitu zingine mbaya Baba, ziondoke. Vile wamekubali kukiri Yesu ni Bwana, kila pepo yote ilikuwa imewakamata, ilikuwa imewafunga, iondoke na waachilie. Baba, ninaomba damu yako Yesu ikawaoshe na kuwatakasa leo, waondoe kwenye kitabu cha mauti, waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo Baba, wamefanyika viumbe vipya mbele uso wako. Fanikisha njia zao, wabariki na wajaze Roho wako Mtakatifu, akawaongoze na akawafundishe kama watoto wachanga. Katika jina la Yesu Baba, nimewabariki Mungu wa baraka, na kuanzia leo Baba afanyike kiumbe kipya mbele uso wako. Katika jina la Yesu nabariki brother Baba, kwa mkoneti na Roho wako Mtakatifu asimame na Baba Mungu wa baraka, muongoze kwa kila njia. Katika jina la Yesu ninaombea brother Jehova Baba, ninamwombea Baba, umsaidie kuachana na mambo yote machafu, umsaidie Baba asimame imara. Jehova, na umpatie kazi, ubadilishie kazi, upate kazi mzuri, aondoke kwenye na muingiza kwa majaribu. Kwa damu yako Yesu kamtakaze na mjaze na Roho wako Mtakatifu atawale maisha yake. Kwa jina la Yesu nimewaombea Baba na kuamini. Ubarikiwe. Na kanisa ikiisha, mnaona pale ile speaker iko pale, mkae hapo. Tukuje tuongee. Wapigie makofi mazuri. Mungu awabariki sana na watende mema katika jina la Yesu. Amen. Hata kiongozi wa siku ya leo Mchungaji Peter, Mungu akubariki na kutende mema katika jina la Yesu. Umetuongoza vizuri, umepeleka masaa mzuri, masaa ni mzuri kabisa katika jina la Yesu. Salimia mwenzako, mkaribishe kwa nyumba ya Bwana. Mkaribishe vizuri, mwambie na uko smart kuliko. Hata tuone watu wawivu. Msalimie vizuri, mwambie na uko smart kuliko. Unajua watu watakagi kupitwa. Geukia huyo kwa nyuma, mwambie uko smart kuliko. Na umwambie ukimaanisha. Wamama haru, niambie mwenzako wivu nayo. Kawivu nako.
Mũrie kau nĩ kambia cigana. Mwambie kuanzia leo kupitia neno. Mama hapa ndũgeithie mũtumia ũcio mariganĩtie.